Katibu wa Elimu Julius Bitok ameamuru kukamatwa mara moja na kufunguliwa mashtaka kwa mwalimu mmoja wa shule ya kitaifa ya wasichana ya Alliance kufuatia madai kuwa amekuwa akifanya mapenzi na wanafunzi. Amri hiyo ya Bitok inajiri huku wanafunzi wa zamani wa shule hiyo wakiandamana nje ya shule hiyo hii leo. Willy Lusige ana maelezo zaidi.
Kwa nyimbo za kumsuta fisi aliyevaa ngozi ya kondoo, wanafunzi wa zamani wa shule ya wasichana ya Alliance waliandamana nje ya lango la shule hiyo wakitaka kukamatwa na kutimuliwa kwa mwalimu huyo anayedaiwa kuwavizia wanafunzi kimapenzi. Muungano huo uliandamana hadi nje ya shule hiyo licha ya kuzuiwa, na maandamano hayo yakiandaliwa siku chache baada ya ripoti ya vyombo vya habari kufichua makumi ya madai ya wanafunzi wa zamani kuhusu unyanyasaji wa kingono wa mwalimu huyo kwa miongo miwili bila ya hatua kuchukuliwa.
Explicitly calling for comprehensive and impartial investigation into his professional conduct. Two, that he immediately suspended from all his duties, including teaching.
Wakitaka uchunguzi wa kina kufanyika mara moja na wanafunzi walioathirika kupatiwa ushauri na saha ili kusaidia kuponya makovu yao ya kisaikolojia kutokana na yalowakumba.
The second bare minimum demand is a public statement from the Board of Management of the Alliance Girls High School explaining to us what process they're taking.
One of the persons that needed really to be interviewed was the teacher also. But unfortunately, the teacher has not been here. So you allow us to let the investigating team finish its work.
Katibu katika Wizara ya Elimu Julius Bitok akiwa katika shule ya upili ya Kapkoros, Barngetuny, kaunti ya Nandi, ameamuru kukamatwa na kushtakiwa kwa mwalimu huyo mara moja na uchunguzi kufanywa katika shule nyingine nchini.
And that teacher is going to be punished, is going to be interdicted. We have talked to TSC and all the other stakeholders to ensure that is arrested. And it's not only Alliance, any other school in this country.
Mwalimu aliyetajwa amekuwa Alliance tangu mwaka 1999 na anadaiwa kuwanyanyasa kimya kimya wanafunzi bila hatua kuchukuliwa, akitumia nafasi yake ya kuwa kiongozi wa kidini. Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Ni tabia hiyo ya kula kuku.